Ya vyama unaounda Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA wameonyesha kutoridhishwa na matokeo ya utafiti ambao umefanywa na taasisi huru ya Twaweza, wakidai kuwa utafiti huo una kasoro mbalimbali.
Tunaipongeza Twaweza kwa nia yake ya kushiriki katika kukuza demokrasia nchini. Lakini kwa masikitiko makubwa, taarifa hiyo haidhihirishi nia hiyo. Badala yake inaonyesha jinsi gani taasisi hiyo ilivyotumiwa vibaya na Chama cha Mapinduzi kufanya propaganda za kisiasa zenye kuwadaa wapiga kura, kudhalilisha baadhi ya wagombea urais na vyama vyao na kuwadharau wananchi kwa ujumla. Ili kudhihirisha hayo, nitatumia kanuni isemayo, unapotoa taarifa yoyote lazima ujiulize yafuatayo. Moja, ujumbe wa taarifa ni nini? Mbili, mpokeaji wa taarifa ni nani? Tatu, taarifa inatolewa wakati gani? Nne, taarifa hiyo inatolewa mahali gani? Na tano, lengo kuu la kutoa taarifa hiyo ni nini? Ndugu zangu wanahabari, kwanza tutizame ujumbe wa taarifa ya Twaweza ni nini. Taarifa hii imejaa propaganda za kisiasa kwa ajili ya manufaa ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba 2015. Lakini bila ya kufahamu kwamba propaganda hizo zimeishia kuidhalilisha taasisi yenyewe ya Twaweza na CCM yake. Moja, Twaweza inadai kwamba taarifa inawakilisha maoni ya wananchi kuhusu siasa 2015, lakini inaishia kuwalinganisha wagombea wawili tu wa urais, kana kwamba wagombea wengine sita sio muhimu. Twaweza imejidhalilisha kwa kuonyesha ubaguzi wa dhahiri.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti mwenza wa UKAWA Mheshimiwa James Mbatia ameeleza kasoro hizo ikiwa ni pamoja na kutothamini mchango wa vyama vingi vinavyoshiriki uchaguzi huo.
Moja iliyowekwa kwenye taarifa ya wagombea wanane wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaonyesha kuto kuwepo utaratibu wa kuzingatia usawa wa binadamu, na nitawaonyesha, na hivyo kudhalilisha baadhi ya wagombea.
Ameongeza kwa kusema kuwa taarifa ya utafiti huo imejaa propaganda za kisiasa kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi bila kujali propaganda hizo zinazoidhalilisha taasisi ya Twaweza kwa kuwa imewalinganisha wagombea wawili tu wa urais kana kwamba wagombea wengine sita wa urais hawana umuhimu.
Inaelekea pengine utaratibu huu ulizingatia takwimu za ukurasa wa 7, lakini hiyo ni kwa wagombea wawili tu, yaani CCM na Chadema, na kutokujali wagombea wengine.